Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Omar Othman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Waheshimiwa majaji wakuu wastaafu mliopo hapa, Mheshimiwa Balozi Dr. Augustine Mahiga, Waziri wa Katiba na Sheria, Waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mlioko hapa, Waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufaa, Waheshimiwa Jaji Dr. Eliezer Feleshi, Jaji Kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania, Mheshimiwa Jaji Kaijage, Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Mheshimiwa Jaji Mtungi, Msajili wa Vyama vya Siasa, Waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu, wageni wetu kutoka Uingereza, Waheshimiwa viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, Waheshimiwa wabunge mliopo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria pamoja na makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu wengine mliopo, Msajili Mkuu na Mtendaji Mkuu wa Mahakama, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mkurugenzi wa Mashtaka, Wakili Mkuu wa Serikali, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo, Rais wa Chama cha Wanasheria, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa mliopo, waheshimiwa wasajili, mahakimu na mawakili mliopo, viongozi wa vyama vya siasa mliopo, nimewaona wengi tu, karibuni sana na asanteni kwa kuja. Waheshimiwa viongozi wa dini mliopo, tunashukuru sana kwa dua na sala zenu, asanteni sana. Viongozi wengine wa serikali mliopo, ndugu watumishi wa mahakama, wageni waalikwa wote, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa ni heshima na furaha kubwa kwangu kwa mara nyingine tena kuweza kushiriki katika maadhimisho ya Siku ya Sheria nchini. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kuiona siku hii ya leo. Aidha, namshukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa kunialika tena kwenye maadhimisho haya. Asante sana Mheshimiwa Jaji Mkuu. Lakini nawashukuru pia wizara inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Mahiga. Nawashukuru na kuwapongeza pia wageni wenzangu wote waalikwa, wakiwemo viongozi wa serikali, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, waheshimiwa mabalozi pamoja na wananchi kwa ujumla kwa kujitokeza kwa wingi kwenye hafla hii tangu ilipoanza. Huu ni uthibitisho kuwa mnatambua umuhimu wa siku hii kwa ustawi na maendeleo ya taifa letu. Kwa namna ya pekee namshukuru Mheshimiwa Spika Ndugai ambaye naye ameungana nasi katika shughuli hii. Kama alivyosema Mheshimiwa Jaji Mkuu, hii ni ishara na kielelezo cha ushirikiano na mshikamano mkubwa uliopo kati ya mihimili yetu mitatu, yaani mahakama, dola pamoja na bunge. Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Jaji Mkuu na ndugu viongozi, siku ya leo ya sheria nchini, mbali na kuathiria kuanza rasmi kwa mwaka mpya wa kimahakama, inatoa fursa kwa wadau wa sheria nchini kukutana na kujadiliana masuala mbalimbali kwa lengo la kuboresha mfumo wa utoaji haki nchini. Hii ni mara yangu ya tano nashiriki maadhimisho haya ya Siku ya Sheria nchini tangu nichaguliwe kuwa rais wa nchi yetu mwezi Oktoba mwaka 2015.
Na kwa vyote mjuavyo, mwezi Oktoba mwaka huu 2020 tutakamilisha kipindi cha miaka 5 cha serikali ya awamu ya 5. Hivyo basi, hotuba yangu kwenye maadhimisho haya itajikita zaidi katika kutoa tathmini yangu binafsi kuhusu utendaji kazi wa mahakama pamoja na wadau wengine wenye dhamana ya kusimamia mfumo wa utoaji haki nchini. Mheshimiwa Jaji Mkuu, waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama itakavyokumbukwa, wakati nikifungua Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 20 Novemba 2015, nilieleza mambo miongoni mwa kero nilizozipokea kutoka kwa wananchi wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Ilikuwa ni malalamiko dhidi ya mfumo wetu wa utoaji haki nchini. Wananchi wengi walilalamikia ucheleweshaji wa kesi, kuchelewa kutolewa kwa nakala za hukumu, kukithiri kwa vitendo vya rushwa kwenye vyombo vya kusimamia haki, tatizo la ubambikizaji kesi, kuchelewesha upelelezi, mrundikano wa wafungwa na mahabusu na kadhalika. Nakumbuka siku ile niliahidi kuwa serikali ya awamu ya 5 ingeshirikiana na wadau wote ikiwemo mahakama kushughulikia matatizo hayo. Aidha, nakumbuka siku ile niliahidi kwamba serikali ingelipa uzito mkubwa swala la uboreshaji mahakama kwa kusogeza huduma za mahakama karibu na wananchi, kuongeza kasi ya utoaji haki na kuboresha maslahi ya watumishi wa mahakama. Na masuala haya ndiyo kimsingi nimekuwa kwenye kipindi chote cha miaka 4 iliyopita nikiyazungumza na kuyasisitizia kila ninapopata fursa ya kukutana na wadau wa sheria na mfumo wa utoaji haki nchini. Ninyi wenyewe ni mashahidi kwamba kwenye miaka yote 4 niliyoshiriki kwenye maadhimisho haya nimeyazungumzia sana masuala haya. Na katika hilo nafarijika kuwa ingawa si mambo yote yamefanyika kwa 100%, lakini nasema kwa uwazi kabisa na kwa dhati, naweza kusema kwa uhakika kabisa na bila shaka mtakubaliana nami kwamba katika kipindi cha miaka 4 iliyopita sekta ya sheria na mahakama nchini imepata mafanikio makubwa sana. Asanteni sana. Baadhi ya mafanikio hayo tayari yameelezwa na waliotangulia kuzungumza. Hata hivyo, nami naomba nitumie fursa hii kutaja baadhi ya mafanikio hayo ambayo kwa kweli mmefanya kazi nzuri sana. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, mojawapo ya mafanikio makubwa yaliyopatikana ni kupungua tatizo la ucheleweshaji wa kesi. Hivi punde tumesikia Mheshimiwa Jaji Mkuu akieleza kuwa mwaka jana, yani 2019, mahakama iliweza kumaliza mashauri idadi sawa na mashauri yaliyofunguliwa ambayo ni sawa na 100%, clearance rate, na hivyo kutozalisha mrundikano wa mashauri. Aidha, ameeleza kuwa kupitia mazoezi maalum ya kuondosha mrundikano wa mashauri yaliyofanyika kuanzia mwaka 2016, mahakama imefanikiwa kupunguza mrundikano wa mashauri yenye zaidi ya miaka 2 kutoka 12% iliyokuwepo kipindi hicho mpaka 5%, na kwenye mahakama za mwanzo kwa sasa mrundikano ni 0% kama alivyoeleza. Asanteni sana. Ninawashukuru sana kwa kazi kubwa mliofanya. Lakini pia kupungua kwa tatizo la ucheleweshaji kesi kumetokana na hatua mbalimbali zilizochukuliwa na serikali kwa kushirikiana na mahakama. Moja ya hatua hizo ni uamuzi wa serikali kuteua majaji wapya 11 wa mahakama ya rufani na majaji 39 wa mahakama kuu. Pamoja na kwamba bado hawajatosha, Lakini pia kuajiri mahakimu wapya 396 na hivyo kuongeza idadi ya mahakimu kutoka 700 waliokuwepo mwaka 2015 hadi kufikia mahakimu 938 hivi sasa. Hii imepunguza mzigo wa kazi kwa waheshimiwa majaji na mahakimu. Aidha, kama alivyoeleza Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, kwa kutumia mamlaka aliyopewa kisheria, aliwapa mahakimu takriban 195 mamlaka ya ziada ya kusikiliza mashauri ya Mahakama Kuu, ambapo mahakimu 98 waliopewa mamlaka hayo ya ziada, yani extended jurisdiction, waliweza kumaliza mashauri 1132 ya Mahakama Kuu mwaka jana. Hongereni sana. Kwa hiyo baadaye nitamwomba Mheshimiwa Waziri aniletee tu hayo majina niwe na yasoma soma tu pale nikiwa nyumbani ili niyajue, kwa sababu pia yatanisaidia katika siku za ujazo kujua hawa waliotoa mashauri 1132 kwa mpigo. Nawapongeza sana. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, ukiachilia mbali kuongezeka kwa majaji na mahakimu, mambo mengine yaliyochangia kupungua kwa tatizo la ucheleweshaji wa kesi ni pamoja na mahakama kuanza utaratibu wa kutumia mahakama za kutembea, mobile court, na pia kuimarisha matumizi ya TEHAMA ambayo yameiwezesha mahakama kusajili na kuratibu mashauri kwa njia ya kielektroniki na pia kuendesha baadhi ya kesi kwa njia ya video, yani video conference, kama ambavyo Mheshimiwa Jaji Mkuu alivyoeleza. Na kwa kusema kweli, matumizi ya TEHAMA kwenye mahakama sio tu yamepunguza tatizo la ucheleweshaji kesi, lakini pia yamepunguza matumizi ya fedha na kuongeza ukusanyaji wa maduhuri kutoka shilingi bilioni 1.6 mwaka 2017 hadi shilingi bilioni 2.5 hadi 6 mwaka 2019. Zaidi ya hapo, matumizi ya TEHAMA yamesaidia kupunguza tatizo la rushwa. Nawashukuru sana mahakama, nawashukuru sana waliohusika katika kuboresha hili, lakini nashukuru pia wafadhili wetu wakiwepo DFID chini ya serikali ya Uingereza, na washukuru BSAT, aidha na washukuru Benki ya Dunia na wafadhili wengine mbalimbali ambao wameshiriki kikamilifu katika kuboresha kazi nzuri zinazofanywa na mahakama. Asanteni sana. Hivyo nimefurahi sana kuona mabalozi wako hapa na watendaji wengine mbalimbali ambao wamefanikisha katika swala hili. Kuhusu tatizo la rushwa, ndugu zangu, bila shaka mtakubaliana nami kuwa hilo ni eneo ambalo serikali ya awamu ya tano imefanya jitihada kubwa. Tumejitahidi sana kupambana na rushwa, sio tu kwenye mahakama na vyombo vya sheria, lakini kila mahali kupitia mpango wa taifa wa kupambana na rushwa nchini NACSAP 3. Lakini katika mahakama, Mheshimiwa Jaji Mkuu ameeleza kuwa kwenye mwaka wa 2017-18 jumla ya watumishi 27 wa mahakama walishtakiwa kwa makosa ya kinidhamu, na mwaka 2018-19 watumishi 13. Lakini kwa ujumla tangu mwaka 2015 jumla ya watumishi karibu 363 wamechukuliwa hatua mbalimbali zikiwepo za kuonywa na wengine walifukuzwa, nafikiri wapatao 114, na katika hao maaskari walikuwa 81. Kwa hiyo ninawapongeza pia mahakama na vyombo mbalimbali vya kutoa haki kwa hatua hizo mbalimbali mlizozichukua ambazo zinaleta nidhamu katika chombo cha kutoa haki. Nafikiri hao ndio idadi ya wale waliotajwa na Mheshimiwa Shehe wa Dar es Salaam, na mimi nafikiri ratio si 1 to 2, ratio sasa ya mahakama kwa kadri inavyofanya kazi inaweza ikawa asilimia 99.9999, waliobaki ndio hao wachache wachache.
Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, sambamba na hayo, itakumbukwa kuwa mwaka 2018 nilisaini hati idhini yenye lengo la kuimarisha ofisi ya mwanasheria mkuu, kuifanya ofisi ya taifa ya mashtaka kuwa uhuru na yenye kujitegemea, na pia kuanzisha ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Uwekaji saini hati hiyo umeongeza tija na kuleta ufanisi katika usimamizi na uendeshaji wa mashauri mahakamani na kwenye mabaraza ya usuluhishi ndani na nje ya nchi. Aidha, hatua hiyo imesaidia kupunguza tatizo la ubambikizaji kesi hususan kupitia ofisi ya taifa ya mashtaka. Kama mjuavyo, kabla ya ofisi hii kuanza kufanya kazi kwa kujitegemea, vyombo vingine ikiwemo polisi na TAKUKURU vilikuwa na uwezo wa kukamata, kupeleleza na kumpeleka mtuhumiwa mahakamani vyenyewe. Hii ilitoa mwanya kwa baadhi ya watumishi wasio waadilifu wa vyombo hivyo kuwabambikiza kesi wananchi. Lakini tatizo hili limepungua sana baada ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kuanza kufanya kazi. Na hali hiyo imedhihirisha kwenye maeneo ambayo ofisi hiyo ya mashtaka inafanya kazi. Kwa mfano, nimeambiwa kuwa mahakama ya Kisutu zamani ilikuwa ikipokea zaidi ya mashtaka 1500 kwa mwaka, lakini idadi ya mashauri yaliyokwenda mahakama hapo yamepungua hadi kufikia wastani wa mashauri 300 kwa mwaka. Aidha, zoezi lililoanza la kufanywa na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tangu mwezi Julai 2019 nalo limedhihirisha hilo, ambapo miongoni mwa watuhumiwa 1422 iliyowaachia mpaka kupitia zoezi hilo wapo waliokuwa wamebambikizwa kesi, wameachiwa 1422. Mafanikio mengine yaliyopatikana ni uanzishwaji wa division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi maarufu kama mahakama ya mafisadi. Mheshimiwa Jaji Mkuu ameielezea vizuri. Division hii imeanzishwa kutokana na kukithiri kwa vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi nchini na pia kuondoa dhana aliyokuwa ameianza kujengeka miongoni mwa Watanzania kwamba mapambano ya rushwa nchini yalikuwa yakiwalenga zaidi samaki wadogo na kuwaacha vigogo. Lakini kama mlivyosikia, tangu division hiyo ianzishwe mwaka 2016, jumla ya mashauri ya uhujumu uchumi 119 yamesajiliwa, ambapo mashauri 89 yamemalizika, ikiwa ni asilimia 74 ya idadi ya mashauri yote. Katika mashauri hayo, faini ya kiasi cha bilioni 13.6 na fidia ya kiasi cha shilingi bilioni 30.6 zimetolewa. Ninashukuru sana wote waliohusika kwa kazi hiyo. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kuhusu swala la uboreshaji wa mahakama na masilahi ya watumishi wa mahakama zetu, serikali inaendelea kutoa fedha kwa mahakama ili kutekeleza miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi na ukarabati wa miundombinu mbalimbali. Katika kipindi cha miaka 4, serikali imejenga mahakama kuu mbili ambazo ziko Mara na mkoani Kigoma na kukarabati nyingine 4 hapa Dar es Salaam, Mbeya, Shinyanga, Sumbawanga. Lakini pia tumejenga mahakama za wilaya 15 pamoja na mahakama za mwanzo 11. Hii imesaidia kusogeza huduma kwa wananchi na hivyo kusogeza kasi ya uendeshaji kesi. Sambamba na hayo, ujenzi wa mahakama kwenye makao makuu ya serikali Dodoma pamoja na mahakama jumuishi, yani Integrated Justice Centers 6 upo kwenye hatua mbalimbali. Na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Jaji Mkuu, fedha za kujenga mahakama kuu pale Dodoma tutakupatia ili ziweze kwenda kufanya kazi. Lakini pia hata hilo ombi lako la kuongeza watumishi kwenye hizi mahakama kuu zinazojengwa, najua umeomba 268, mimi nitapunguza kwanza 68, angalau 200 tuanze na hao kwa ajili ya hatua za mwanzo. Waheshimiwa viongozi, mtakumbuka kuwa katika kipindi hiki cha miaka 4 wafungwa waliosamehewa tangu serikali ya awamu ya 5 kuingia madarakani ni jumla ya 38,801. Wafungwa waliosamehewa idadi yao ni 38,801. Na kwenye sherehe ya miaka 58 ya uhuru mwezi Disemba 2019 walipewa msamaha wafungwa 5,533. Baadhi ya wafungwa waliopewa msamaha ni pamoja na wale waliokuwa wakitumikia kifungo cha maisha. Aidha, tunaendelea na majadiliano ya kuwarejesha makwao raia wa kigeni wakiwepo wa Ethiopia 1415 ambao wamefungwa kwenye mahakama zetu kutokana na matatizo ya immigration, na tunafanya mazungumzo na nafikiri hati zenyewe nitazisaini mapema ndani ya siku 2-3 ili hawa wafungwa kutoka nchi ya Ethiopia wako 1415 waweze kurudishwa kwao. Na hii pia itatusaidia serikali kutupunguzia idadi ya wafungwa wanaokaa mahakamani, kwa sababu kwa taarifa tulizonazo wafungwa ni wachache kuliko walioko mahabusu. Aidha, jumla ya washtakiwa 335 waliokiri makosa, yani plea bargain, kwa mwendesha mashtaka wamepata msamaha na kutoka magerezani. Mheshimiwa Jaji Mkuu na ndugu viongozi, katika kipindi hicho watumishi wa mahakama 2024, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka 127, maofisa na askari magereza 2785 walipandishwa vyeo tangu serikali ya awamu ya 5 iingie madarakani. Kwa hiyo tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kulingana pia na bajeti. Haya ni baadhi tu ya mafanikio yaliyopatikana kwenye sekta ya mahakama na sheria hapa nchini katika kipindi cha miaka 4 iliyopita. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuwapongeza wadau wote wa sheria wakiongozwa na mahakama yenyewe kwa mafanikio haya. Nalishukuru pia na kulipongeza bunge letu kwa kufanikisha mabadiliko haya niliyoyaeleza. Kama mnavyofahamu, baadhi ya mafanikio yamepatikana baada ya bunge letu kuridhia kupitisha bajeti, lakini pia kwa kufanya mabadiliko ya sheria mbalimbali. Mheshimiwa Spika, naomba ufikishe shukrani zetu. Mheshimiwa Jaji Mkuu, waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, penye mafanikio changamoto hazikosekani, lakini ni lazima nikiri kwamba changamoto zimekuwa zikipungua siku hadi siku. Hivyo basi, pamoja na mafanikio yaliyopatikana, changamoto bado zipo. Mheshimiwa Jaji Mkuu ameeleza kuhusu uhaba wa watumishi wakiwemo waheshimiwa majaji, mahakimu na watumishi wa kada nyingine katika mahakama. Aidha, amegusia kuhusu maslahi ya watumishi, upungufu wa fedha za matumizi ya kawaida na bajeti ya maendeleo. Natambua wadau wengine pia kama vile Ofisi ya Mwanasheria Mkuu, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Wakili wa Serikali, Jeshi la Polisi, Magereza, TAKUKURU na wenyewe wanakabiliwa na changamoto kama hizo. Uhaba wa watumishi, rasilimali fedha, miundombinu, vitendea kazi na kadhalika. Napenda nitumie fursa hii kuelezea kuwa serikali inazitambua changamoto hizo. Kadiri uwezo wa serikali utakavyokuwa ukiongezeka, tutaendelea kuzishughulikia. Na hili ni lazima niliseme ukweli, kwa sababu huwezi ukajenga mahakama, huwezi ukaajiri watu 330 na kitu, huwezi ukafanya hivi na wakati huo huo mshahara unapandisha.
Lakini nasema kwa dhati, mshahara wa watumishi wote, si wa mahakama tu, hautoshi. Hata mimi haunitoshi. Huo ndio ukweli. Lakini tujenge nchi yetu, na bahati nzuri mada ya leo ni kujenga uchumi kwa kukaribisha wawekezaji wengi. Itatusaidia kupata fedha nyingi ambazo tunaweza sasa tukazigawanya katika shughuli mbalimbali. Na hili ndugu zangu, lazima niwaeleze ukweli, changamoto ni lazima ziwepo. Unapojenga reli kwa mfano, ambapo gharama zake ni trilioni 7.2, ili baadaye ile reli izalishe fedha zaidi, maana yake tunafanya investment. Unapojenga mradi mkubwa kama Nyerere Dam ambapo kosti yake ni trilioni 6.5, ili tuje tupate umeme mwingi zaidi, zaidi ya megawatts 2115, maana yake kwa sasa tunafanya investment ili baadaye tuje tuvune. Tunapotengeneza barabara nyingi ili tufacilitate hata mobile court ziwe zinaenda zisikwame kwenye matope njiani, halafu unashindwa kumpata unayetaka kumhukumu. Tunajenga mazingira hayo hayo ya kuboresha. Tunapoamua hata kununua ndege, tunapoamua kufufua hata reli kwenda mpaka Moshi iliyokuwa imekwama kwa miaka 20 na kitu, tunajaribu kuweka input za kujenga uchumi. Tunajaribu kufungua mishipa iliyokuwa imesimama ya kujenga uchumi ili Watanzania wapate mishahara mizuri. Tunapoboresha elimu kwa kutoa bilioni 23.865 kila mwezi ili watoto wetu wapate elimu bure, wakiwemo watoto wa majaji, wa mahakimu, wa wanasiasa, na idadi ya wanafunzi wanaoingia shuleni kuongezeka kutoka milioni 1 mpaka milioni 2 wanaingia darasa la kwanza. Lengo tunajenga misingi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, inawezekana sasa mkajihesabu kama mnapoteza, lakini mnajenga misingi ya maendeleo ya nchi hii. Tuna sacrifice kwa ajili ya nchi hii kuleta maendeleo ya kweli ili baadaye watu wengine wafaidike zaidi. Swala la masilahi ni muhimu, na ndio maana kama nilivyosema serikali inalifanyia kazi, lakini hili pia linaendana na uwezo wetu. Ndugu zangu, mbali na changamoto hizo, matatizo mengine ikiwemo ucheleweshaji wa kesi, ukosefu wa maadili kwa baadhi ya watumishi bado yangalipo. Mathalan, magereza yetu hivi sasa yanahudumia watu wapatao 32,208 ambapo wafungwa ni 13,455, mahabusu ni 17,632. Hii inadhihirisha kuwa tatizo la ucheleweshaji kesi bado lipo, na hili Mheshimiwa Jaji Mkuu amelisema, na hili linawahusu zaidi wapelelezaji. Mwakilishi wa IGP yuko hapa na vyombo vingine vya TAKUKURU viko hapa, viharakishe swala la upelelezaji, linawanyima haki watu. Kama wafungwa ni 13 mpaka leo na 400 na kitu, lakini wa mahabusu wako 17,632, bado katika eneo hili halijafanyika kazi nzuri. Na hili sio swala la mahakama, kwa sababu ninyi majaji, mahakimu mnasubiri kuletewa. Kila siku wakienda wanasema upelelezi unaendelea. Ameshapeleleza kila siku, ameshamshika na meno ya tembo, huku anazungumza upelelezi unaendelea. Hapo kwa kweli bado kuna changamoto kubwa katika upande wa wahusika wanaopeleleza. Ninaomba wapelelezaji na wasimamizi wa sheria katika ofisi ya mwanasheria mkuu na wahusika wote, hili mlifanyie kazi. Watu wanateseka.
Mimi nimeshuhudia, ukienda kwenye magereza yetu watu wanalia, na wengine ni kesi za kusingiziwa. Wapo watu wamewekwa mle ndani kwa sababu ya matajiri, kwamba nakukomesha utaenda kwanza mahabusu. Ninashukuru DPP ameanza kuchukua hatua za kuzungukia magereza yetu, na ndiyo ambayo yamesaidia mpaka watu waliokuwa wamewekwa kule zaidi ya 1422 kuachiwa mpaka sasa, na hajatembelea mikoa yote. Na kupongeza DPP na kupongeza wizara, endeleeni kufanya hivyo. Lakini niwaombe ndugu zangu wapelelezi, ninyi ndio mtabaki yale yaliyozungumzwa na Shehe wa Dar es Salaam kwamba ufalme wa mbinguni utakuwa shida kwenu msipotubu na kumrudia Mungu, kwa sababu roho za watu wasio na hatia zinaangamia kule. Na wala msiwasingizie mahakimu wala msiwasingizie majaji, kwa sababu hamuwapelekei. Na saa nyingine hata kupelekwa mahakamani lazima uhonge ili kesi yako ikasomwe. Mnawapa shida mahakimu, mnawapa shida majaji, lakini mnawapa shida roho za watu zinazopata shida zikiwepo kule. Nawaambia ukweli, mtakwenda kuyalipa. Badilikeni. Na niwaombe viongozi wa dini, kaliombeeni sana swala hili, ili hao wanaochelewesha kwa makusudi wakapate laana, ili Mungu akaanze kuwaadhibu wao kabla ya wale waliowaweka mahakamani, waliowaweka mahabusu kuadhibiwa. Hiki ndicho eneo pekee ambalo bado lina changamoto sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji Mkuu na ndugu viongozi wenzangu, hili ni vizuri nalo tukalifanyia kazi. Bado lipo Mheshimiwa Jaji Mkuu ameeleza kuwa sasa kuna jumla ya mashauri 20 yenye kubishaniwa kodi kiasi cha dola za Marekani milioni 247. Lakini nafahamu pia kuna zaidi ya trilioni 21.5 ambayo yamedumu kwa zaidi ya miaka 20 kwa taarifa nilizonazo mimi. Na wafanyabiashara wana kitu wanaita kupaki. Anapokuwa hataki kulipa kodi kule, anaenda anafungua kesi, halafu anaenda kuipaki, na yeye anaendelea kufanya biashara. Hili eneo nalo tuliangalie vizuri. Zaidi ya hapo, kuna matatizo ya kukosekana kwa maadili, ikiwemo kuendeleza vitendo vya rushwa, kubambikiza kesi kama nilivyosema kwa baadhi ya watu wenye dhamana ya kusimamia utoaji haki. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana nimezungumza hapa kwamba tuna wajibu wa kukosoa hizo dosari sisi wote kwa pamoja, lakini pia kwa kumtanguliza Mungu ili watu tusiwaonee. Changamoto nyingine ya jumla ambayo bado naiona ni kuendelea kukithiri kwa migogoro ya ardhi na pia dhuluma dhidi ya wanawake, hususan wanawake wajane. Nimekuwa nikipokea malalamiko mengi ya namna hii kila ninapofanya ziara maeneo mbalimbali nchini. Matatizo ya ardhi, lakini matatizo ya dhuluma kwa wajane na mirathi. Hivyo basi nitumie fursa hii kutoa rai kwa mabaraza ya ardhi nchini kwa kushirikiana na mahakama na wadau wengine kuyapa kipaumbele masuala hayo, ikiwezekana hata kuunda timu maalum ya kushughulikia matatizo haya, hasa masuala ya ardhi na hasa masuala ya wakina mama. Sina uhakika kama mabaraza ya ardhi yanafanya Kazi zao vizuri. Inawezekana kwa sababu yako chini ya waziri wa ardhi yanajifanyia tu bila kufuata taratibu, na panapotoka lawama inalaumiwa mahakama. Wanajifanyia mambo ya ovyo ovyo huko mabaraza ya ardhi, kwa sababu hata wenye viti wa mabaraza ya ardhi mtu wa kuwachukulia hatua ni mtendaji katika wizara ya ardhi. Sasa inawezekana wakati umefika, Mheshimiwa Jaji Mkuu, wa kuiangalia haya mabaraza ya ardhi. Inawezekana tulifanya kosa kuwaacha independent katika separate ministry. Nafikiri inawezekana sasa ni wakati umefika wa kuwaleta huku washughulikiwe vizuri, waweze kwenda vizuri, kwa sababu wanachafua sura nzuri ya mahakama. Wanachafua sura nzuri ya mahakama. Mahakama mmefanya kazi nzuri sana, lakini kwenye mabaraza kule ya ardhi kuna kelele nyingi, na wale watu wanapindua wanavyotaka. Mimi nimekaa Wizara ya Ardhi, nafahamu hata baadhi ya wenye viti wa mabaraza ya ardhi ambao hawafai kabisa. Nilihamishwa nikiwa nimewaweka kwenye orodha ya kuwafukuza, bado wapo. Sasa sifahamu nilipotoka Wizara ya Ardhi walibadilika au bado wanaendelea kufanya hivyo hivyo. Kwa hiyo ninafikiri Mheshimiwa Jaji Mkuu, kwa sababu lengo kuu ni kuweka maslahi ya taifa na kuondoa kero na vilio kwa wananchi, mjaribu kukaa na kuliangalia hili swala la mabaraza ya ardhi, namna bora ya kuweza kuendesha matatizo ya wananchi. Ndugu zangu viongozi, siwezi kuhitimisha hotuba yangu bila kugusia kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya sheria mwaka huu ambayo inahusu uwekezaji na biashara, wajibu wa mahakama na wadau katika kukuza uwekezaji wa biashara. Kauli mbiu hii ni nzuri na nafikiri imekuja kwa wakati mwafaka. Kama mnavyofahamu, nchi yetu hivi sasa imejipanga katika kuwavutia wawekezaji na wafanyabiashara kuendesha shughuli zake hapa nchini ili hatimaye kuweza kufikia azma yetu ya kuwa nchi ya uchumi wa kati wenye kuongozwa na viwanda ifikapo mwaka 2025. Kauli mbiu hii ni nzuri na mahakama na wadau wake ni muhimu sana katika kukuza uwekezaji na biashara ili kutimiza azma hiyo. Hii ni kwa sababu masuala ya mahakama na sheria ni moja ya vigezo muhimu sana katika kuwavutia wafanyabiashara na wawekezaji kuleta mitaji yao katika nchi. Hii inatokana na ukweli kwamba mahali penye mfumo mzuri wa kimahakama na sheria, wafanyabiashara na wawekezaji wanakuwa na uhakika wa usalama wa mali zao. Hivyo basi nitumie fursa hii kuwapongeza kwa kuchagua kauli mbiu hii. Wito wangu, hakikisheni mnaifanyia kazi kwa vitendo. Kwa upande wetu serikali, hivi sasa tumepeleka mswada wa sheria ya usuluhishi, Arbitration Act, ili kufuata sheria za usuluhishi za mwaka 1932. Sheria hii mpya inalenga kuziwezesha mahakama zetu kufanya usuluhishi hapa nchini, lakini pia kuendana na mikataba mbalimbali ya kimataifa tuliyoisaini. Ni matumaini yangu kuwa sheria hii ikipitishwa itachochea shughuli za biashara na uwekezaji hapa nchini. Napenda pia kuhitimisha kwa kurudia tena kukushukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa kunialika kwenye maadhimisho haya. Aidha, nawapongeza sana wadau wote na waliotangulia kuzungumza, Mwanasheria Mkuu, Rais amezungumza vizuri, sikutegemea maneno mazuri hivi, amepata upako kweli leo. Na wamezungumza kuhusu ombi lao la kupatiwa kiwanja na ikiwezekana hata hela ya kujenga. Hilo ombi nalo nalibeba kwa sababu ni ombi zuri. Mna wajibu mkubwa wa kuwasaidia Watanzania, na mimi sincerely nimekuwa impressed sana na hotuba yako. Wafikishie salamu wote wale wadau kwamba tunawapenda na lengo ni kushirikiana kwa pamoja kwa kuijenga Tanzania yetu. Nashukuru DPP kwa kazi nzuri, Solicitor General, lakini nakushukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu pamoja na Jaji Kiongozi kwa jinsi mwelekeo sasa wa kimahakama unavyoenda. Mmeanza mbali lakini mmefika mbali. Mimi nawapongeza sana. Na wito wangu kwa wafadhili, endeleeni kutoa sapoti kwa chombo hiki cha sheria. Endeleeni kutoa sapoti na kutusaidia ili tufikie kwenye level iliyo nzuri zaidi. Na ndio maana nawashukuru sana serikali ya Uingereza kupitia DFID kwa misaada yao walioitoa, lakini nawashukuru sana Benki ya Dunia katika kuboresha kazi nzuri za kimahakama zinavyoenda. Lakini nawashukuru pia wafadhili wengine ambao nina uhakika wana nia ya kusaidia mahakama zetu ziweze kufanya kazi zilizo nzuri. Na mkitusaidia katika development project, nina uhakika zile fedha zingine tunazozibeka zinaweza zikasaidia katika kuboresha maslahi yao. Ninajua kazi zao ni ngumu, lakini nataka niwahakikishie haya tutaendelea kuyaangalia pamoja na watumishi wengine. Ninawashukuru viongozi wa dini, endeleeni kuliombea taifa hili. Sala na dua zenu ni muhimu sana katika kulisaidia taifa hili lifikie mahali ambapo panatakiwa. Lakini nawashukuru sana pia viongozi wenzangu wa vyama vya siasa. Nilikuwa natupatupa macho hapa, nimemwona Mzee Mapesa, hebu simama wakuone, sijui mzee mwenyekiti wa UDP, nimemwona Profesa Lipumba, nimemwona Mheshimiwa nani yule Shibuda na wengine ambao sijawaona vizuri, naomba msimame tu viongozi wa vyama mbalimbali. Tunawashukuru sana. Tuko pamoja katika kuijenga nchi yetu. Mheshimiwa Jaji Mkuu, najua leo ni siku muhimu sana, lakini najua leo pia nina raha sana, tofauti na siku za nyuma, kwa sababu kero zimepungua sana na kweli mnafanya kazi nzuri sana. Ninawaomba muendelee hivyo hivyo. Changamoto zilizotajwa nimezishika zote: upungufu wa majaji, mishahara, development project na kadhalika, na mnataka bajeti iongezeke kidogo, mnataka fedha kwa ajili ya kujenga makao makuu ya mahakama. Sijui niseme tu leo. Sasa ubaya naweza nikasema nikakuta hela huko hazipo. Lakini nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Jaji Mkuu, nitatafuta shilingi bilioni 10 angalau za kuanzia uanze kujenga makao makuu kule kwa watani zangu Wagogo, na inawezekana mkashiriki kufunga hata fisi zinazotembea tembea Dar es Salaam, zinazotembea Dodoma huko. Lakini kwa ujumla nawashukuru sana. Lakini nawashukuru pia cooperation nzuri ya waheshimiwa majaji, majaji wastaafu, mahakimu, watendaji wote wa mahakama. Mna ushirikiano mzuri, mna solidarity nzuri, iendelezeni hiyo. Hii inakuwa fundisho kubwa kwa wadau wengine. Muhimili huu ni muhimu katika mustakabali wa taifa hili. Nawashukuru pia vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa wanayoifanya katika kuimarisha usalama wa nchi yetu.
Bila usalama na amani katika nchi yetu hakuna mahakama. Hakuna jaji atakayekwenda kuhukumu huku watu wanauana. Hakuna hakimu atakayekwenda mahakamani, na inawezekana pasiwepo hata mahabusu atakayekubali kupelekwa wakati hakuna amani. Kwa hiyo nawapongeza sana wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa mnayoifanya usiku na mchana katika kudumisha amani na usalama wa nchi yetu. Hili ni taifa letu, hayupo mwingine anayeweza kutulindia taifa letu. Tuendelee kuwa wamoja katika kuhakikisha nchi kwanza, Tanzania kwanza. Na mimi na uhakika kwa umoja huo tutafanikiwa sana. Lakini nawashukuru mihimili mienzangu ya mahakama na bunge kwa jinsi mnavyoshirikiana. Ni kitu kizuri sana. Kwa ujumla leo nina raha sana. Lakini nawashukuru sana mabalozi kwa kuja. Ni matumaini yangu katika development hii inayofanywa na mahakama, sasa roho zenu zitaguswa kwa kutoa fedha na ziwe grant, zisiwe mikopo, kwa ajili ya kuwasaidia mahakama ili waweze kufanya kazi nzuri. Serikali ya Uingereza imeanza, basi na wafadhili wengine muanze hata kama ni kidogo katika kusaidia mahakama, ambao bahati nzuri hata fedha zinapotolewa wanazitumia vizuri, hakuna ufisadi. Baada ya haya, ndugu zangu, ninawashukuru tena. Mungu ibariki siku ya sheria nchini. Mungu ibariki mahakama. Mungu awabariki wadau wote wa sheria nchini. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana ndugu zangu kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Sasa kwa haraka haraka tu naomba niendelee na hotuba na.